There are five options on how you get elected as an MCA, MP, senator, governor or president.
And gentlemen, wapendwa watazamaji, kwa mara nyingine kuna mgawanyiko mkubwa zaidi katika mrengo wa the United Opposition. What is happening? Hebu tusikize maneno ya Rigathi Gachagua, alafu vile vile nitakuchezea matamshi ambayo Fred Okengo Matiang'i ameweza kuyatangaza licha ya kukuletea video nyingi katika kanda hii na kukufichulia yale ambayo yamekuwa yakitendeka katika huu mrengo na kutabiri ya kwamba mambo katika mrengo wa United Opposition yameweza kuharibika. Hebu tusikize matamshi ya Rigathi Gachagua kabla ni kuwekee kanda nyingine ambayo Fred Matiang'i ameweza kumjibu. Hebu sikiza video hii.
Ati unafikiri ukiweka picha ya mtu ati kwa social media he can be president? Ati unaweka picha, oh, the sixth. That cannot make you president. You must go out there and mobilize numbers. And you must inspire the people of Kenya. If they admire you, you must translate that admiration to votes. If they believe in your philosophy, you must convert that belief into votes.
Mambo ni kama hayo, mtazamaji wangu. Yaani baada ya Fred Matiang'i kuweza kukutana na kiongozi aliyekuwa pia ni rais wa taifa la Kenya Uhuru Muigai Kenyatta, na vile vile kuweza kufanya mkutano mkubwa zaidi wa Jubilee na kukutana na viongozi wa Jubilee including the Secretary General Jeremiah Kioni katika eneo la hapa jijini Nairobi, mrengo wa upinzani unaoongozwa na Rigathi Gachagua umeonekana kujitenga na Fred Okengo Matiang'i. Right now, in the statement that I give you, ama ambayo nimeweza kukuchezea, umemsikiza vizuri sana Rigathi Gachagua akisema ya kwamba maneno ya mtandao yasikudanganye wewe Matiang'i. Hebu ingia kwenye ground upige kampeni. Kukutana na watu katika mahoteli, watu wadogo wadogo, watu wachache, haimaanishi wewe ni rais wa taifa hili la Kenya. At the sixth, who is the sixth? Ni nani amekuwa akiimbwa the sixth katika the Republic of Kenya? Si ni Fred Okengo Matiang'i? No any other person other than Fred Okengo Matiang'i. Hebu tusikize vile vile matamshi ambayo Matiang'i ameweza kuonekana kumjibu Rigathi Gachagua licha ama baada ya mgawanyiko kuweza kushuhudiwa katika mrengo huu, huku Matiang'i akionekana kuwa jasiri zaidi na kutotishwa na matamshi ya Rigathi Gachagua. Hii ndiyo video yenyewe.
Work with the people of Kenya and make my contribution and be a leader. So I wouldn't jump at things or make conclusions or speak about this or that. The arguments you see are actually good if you look at them from a positive point of view. Just imagine we were in a country where the thinking of one person rules the day and is the way everyone goes. Fortunately, and thank God, we chose democracy, and because we are a democratic environment, no leader can choose a party for another leader. And no leader can choose a leader for the people of Kenya. So it's a democratic process that is going on. It will get us time to get there, all of us, but we will get there. I mean, have no fear at all. I have faith, I'm confident we will get there. And we will deal with this with the requisite maturity, the requisite discipline, sense of restraint, and respect for each other's opinions, because that is the only way we are going to build Kenya.
Ndivyo hali ilivyo. Umeweza kumsikiza na kuyasikiza matamshi yake Fred Matiang'i kwa umakini sana, huku akionekana kumjibu Rigathi Gachagua indirectly. Na zaidi ya yote, Matiang'i amesema ya kwamba kando na kuonekana kuzungumzwa na maneno mengi kuzungumzwa, kuna Mungu, there is God, and everything that he trusts and puts his effort always comes through. Hebu niseme hivi, mambo ya kutafuta serikali mwaka wa 2027 imeonekana kumpa Rigathi Gachagua pressure. Yaani Rigathi Gachagua ako na vita vikali na tamaa ya kuwa rais mwaka wa 2027 even after being impeached, being the deputy president, baada ya Rais Ruto kuonekana kusema ya kwamba alishindwa kutekeleza majukumu yake kama naibu rais. Hebu niseme hivi, At the current situation in Kenya, we can predict what kind of leaders that we have chosen before. Look at the way Gachagua is reacting. Look at the way Gachagua is behaving. For the first time in history, sasa hivi mtazamaji wangu, nimeweza kugauge these two people between Gachagua and President Ruto. In fact, Gachagua is among the leaders ambao wako, yani they don't want to keep their words. Gachagua ni mtu ambaye hajui kunyamazia kitu. Ni mtu ambaye he don't have time to take his time, consume the kind of conversation, to consume and analyze every kind of statement that he makes to people. Hebu niulize hivi, ni kwa nini Gachagua anakuwa mwepesi kuonekana kumkejeli Fred Matiang'i na kuzungumza hadharani ya kwamba they are not together? Ameonekana kuwa na hasira, ameonekana kutoboa siri in less than a week. Ni fununu ambazo tulikuwa tunazisikiza na kuzisikia katika mitandao ya kijamii katika wiki hii ama wiki jana, ambapo there were rumors that Matiang'i and Rigathi Gachagua, especially the United Coalition opposition that is led by Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, George Natembeya na viongozi wengine, they are not working together. Ni fununu tu tulikuwa tunazisikiza katika mitandao. But later in the day, in less than a week, Gachagua ameonekana kutangaza na kumwaga mtama everywhere and making everything open. Meaning, Gachagua is somebody who cannot consume maneno kabla hajaweza kuyatoa hadharani. And this puts him in a very dangerous place as a leader. And this reflects the reason as to why he was impeached easily. Laiti angalinyamazia maneno haya, laiti angalikaa chini na kutulia kabla hajaanza kuropokwa kuhusiana na yale mambo ambayo yanaendelea katika serikali ya Rais Ruto, angalikuwa katika serikali hadi leo hii. Lakini kwa sababu ya kuwa mnyonge na mdhaifu kuweza kuyakimu na kunyanyamazia maneno yake, ameonekana kuwa mtu ambaye anaropokwa kila wakati. And let me assure you this, regardless of what has happened, Matiang'i has more influence than any other person, than any other politician currently in the Republic of Kenya. And this is the beginning for Gachagua, going to lose followers, going to lose impression, and going to lose the crowd. This is the beginning. The moment ameonyesha hii tabia, the moment ametangaza ya kwamba he don't cares who Matiang'i is, the moment ameonekana kutangaza ya kwamba Matiang'i hana kura katika eneo la Gusii, this is going to be the turnout and the turn off of this man by the name Gachagua. Rigathi Gachagua is going to lose followers. Gachagua is going to lose influence. Thinking that he is making himself popular, he is losing everything and the interests of many Kenyans. On the other side, he is going to make Matiang'i more popular, gaining influence and gaining more support from the entire people of Kenya. Na kitu ambacho Gachagua anahitaji kukijua na kukifahamu ni kwamba this Matiang'i never declared to be the president, never announced himself to run for presidency. But it was a calling. And what kind of calling was it? It was a calling for more than 40 million Kenyans who demanded and requested Matiang'i to resign his job from the United Nations, from USA, working with the World Bank to come back to Kenya and fight for Kenyans and save Kenyans. And therefore, after the impeachment of Gachagua and joining Matiang'i, alionekana kugain influence, gaining a lot of crowd and audience than the president himself. Lakini hii njama ambayo wameanza kati yao na Rigathi Gachagua, kati ya Rigathi Gachagua, Martha Karua, Eugene Wamalwa, George Natembeya na wengine, they are going to lose influence in the Republic of Kenya. And the best way is to look for means and ways to solve these differences and work together. Right now, Matiang'i is working as an individual. Matiang'i is working for himself, including the support from the Jubilee Party. But my question is, what do you think is going to happen? Will Rigathi Gachagua take the mountain with all the votes to support Kalonzo Musyoka? Kwa sababu tuna fununu ya kwamba Kalonzo ndiye atasimama kama rais na atapewa naibu wake kutoka eneo la Mlima Kenya. As per now's updates, do they think they are going to win against this man Fred Matiang'i? Je, wazo lako ni lipi? Between the united opposition led by Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, Martha Karua, Eugene Wamalwa na George Natembeya, and the side of Matiang'i with the Jubilee, whom do you think is the most popular and whom do you think is the most likely to be recognized and defeat the other come 2027 presidential election? Hebu nipe maoni yako na wazo lako hapo kwenye comment section, and thank you for watching our videos. Let's meet in our next episode.